Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya TCU, wengine wanaita maonyesho ya vyuo vikuu nchini Tanzania. Na maonyesho haya basi kwa kawaida yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mnazi Mmoja, ni katikati ya jiji. Hivi sasa basi tunaingia katika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni chuo kikuu au tunasema ni chuo kikubwa au ni chuo ambacho kina kozi nyingi kuliko vyuo vyote Afrika Mashariki kwa takwimu mpaka sasa, labda kwa miaka ya mbeleni. Na yuko mwenyeji ambaye yeye anaenda kutukaribisha na moja kwa moja atamkaribisha basi kiongozi ambaye yeye ataenda kuzungumzia hasa UDOM wana vitu gani ambavyo vinakufaa wewe mtazamaji ambaye unatafuta chuo au mzazi unayemtafutia mwanao chuo.
Kwa jina naitwa Beatrice Baltazari, ni afisa uhusiano mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha programu zetu mbalimbali tunazozitoa pale Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini zaidi kufanya udahili kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Basi nitumie nafasi hii kumkaribisha Dr. Victor George aweze kuzungumza zaidi juu ya uwepo wetu katika maonyesho haya ya 17 ya vyuo vikuu.
Kama ulivyosema, Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo kikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati kwa kuwa na wanafunzi wengi. Tuna jumla ya wanafunzi karibu 32,000, lakini pia tuna programs nyingi. Tuna stashahada 10, tuna shahada za awali 80, tuna shahada za umahiri na shahada za uzamivu 53 ambazo zimegawanyika katika mawanda karibu yote ya taaluma, tukianzia katika eneo la uuguzi, udaktari, sheria, uhandisi, sayansi asilia, tehama, utawala, biashara, uchumi, taaluma za maendeleo na elimu. Kwa hiyo tumetawanyika. Katika mtawanyiko huo tunatoa programs karibu hizo nilizozitaja, ndugu mtangazaji. Chuo Kikuu cha Dodoma kina wahadhiri wabobevu kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamebobea katika maeneo yao ya taaluma. Chuo Kikuu cha Dodoma kina miundombinu iliyokamilika. Chuo Kikuu cha Dodoma kina mabweni ambayo yana uwezo wa kuaccommodate wanafunzi takriban 40,000. Kwa hiyo hatuna shida kama vyuo vingine, kwetu ukifika mwanafunzi anakaa ndani. Lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kina maabara za kisasa zilizosheheni teknolojia za kisasa. Kwa programs zote ambazo zinahitaji maabara, Chuo Kikuu cha Dodoma kina maabara za kisasa, lakini kina library zilizosheheni machapisho mapya ya kisasa. Lakini Chuo Kikuu cha Dodoma pia kina huduma bora kabisa kwa wanafunzi. Hivi karibuni chuo chetu cha Dodoma wanafunzi wetu wameshinda katika mashindano ya cyber Afrika nzima. Chuo Kikuu cha Dodoma kimeongoza katika mashindano ya sheria. Chuo Kikuu cha Dodoma wanafunzi wetu wameweza kuongoza Tanzania, wameweza kuongoza Afrika Mashariki, wamekwenda kucompete mpaka katika level ya dunia. Chuo Kikuu cha Dodoma pia katika mitihani ya afya kimekuwa kimeongoza katika mitihani ya license. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu sahihi kabisa kupata maarifa kwa mwanafunzi, lakini kwa mzazi akitaka mwanafunzi wake apate elimu bora, basi tunamkaribisha Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukiangalia katika banda letu hapa kuna makombe pale pembeni. Huo ni ushindi, wanafunzi wetu wameshinda katika michezo yote karibu ya TUSA ya vyuo vikuu. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma tumekamilika katika elimu, tumekamilika katika nyanja za kijamii, nyanja za kimichezo na kila kitu. Niwakaribishe sana. Na hapa katika banda la Sabasaba tunasaidia kufanya udahili kwa wanafunzi. Mtu yoyote akifika katika banda letu tutamsaidia. Kwanza tutamshauri kulingana na ufaulu wake, program gani ambayo anaweza akafit. Asi apply to blindly kwamba anaweza kaingia. Sisi tunamshauri wapi anaweza akafit na baada ya hiyo program anaweza akaenda sehemu gani. Tuna wataalamu wetu ambao wanafanya hizo kazi hapa. Niwakaribishe sana wote ambao mnakuja kutembelea katika maonyesho haya Sabasaba, mpite katika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma. Wale ambao hamtopata nafasi ya kupita hapa bado hatujawaacha. Sisi una uwezo wa kuapply online kuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Ingia tu katika website yetu www.udom.ac.tz, utaingia katika kiunganishi cha online application system ambapo kitakuongoza moja kwa moja namna gani unaweza ukajidahili. Kwa hiyo niwakaribishe sana Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mtazamaji, basi baada ya kuweza kuzungumza na dokta ambaye ametukaribisha na kueleza taratibu na kozi mbalimbali ambazo zinatolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma maarufu kama UDOM, tukaona basi ni busara Kuja kuzungumza na Watanzania ambao wamekuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma au UDOM.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kimenifanya nikavutiwa na kwenda kujiunga na chuo cha UDOM, kitu cha kwanza ni kwamba ni ile kozi ya Chinese, ile kusomea lugha ya Kichina. Mimi nina ndoto nyingi sana, lakini kwamba nchi ambayo nilikuwa nikipendelea sana kutokana na scholarship ya kwenda kule, lakini kwamba ilikuwa ni nchi ambayo kwamba naitamani sana kwamba siku moja nitaweza kwenda kule au kwamba naweza nikajua hata tamaduni zao. Kwa hiyo ndio maana ni kwamba nikavutiwa sana kuja ku apply hapa UDOM.
Sawa sawa. Lakini kwa nini ukaamua kwenda kuapply katika chuo kingine chochote ukaamua kuja kuchagua UDOM? Nje ya kusoma lugha ya Kichina, kitu gani kingine kimekuvutia?
Kwanza ni location. Maana siwezi kwamba nimesomea Dar es Salaam na maliza Dar es Salaam na university ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama anakuwa historia yangu ya maisha inakuwa ni fupi sana. Kwa hiyo kama nataka nizunguke mikoa kwamba niweze kujifunza kutokana na mazingira tofauti tofauti. Kama sasa niko makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kama itakuwa nina nafasi nzuri sana ya kuweza kujua vitu mbalimbali katika mazingira tofauti tofauti.
Safi sana. Hebu tuambie sasa urahisi ilikuwa ni kiasi gani mara baada ya kufika kupokelewa na mpaka umeweza kusaidiwa? Imekuwa rahisi kiasi gani?
Kwanza kitu ambacho kimenivutia, maana nimekuja nikawa na mawazo tofauti tofauti, lakini kwamba ukarimu na kwanza ni kwamba kuna motivations ambapo kwamba ukiweza ukikaa na wale wahudumu kwanza wao wenyewe wanaweza kufanya kwamba na wakaweza kuelekeza kwamba kuna vitu vingine ambavyo kwamba ni yani kwamba ni vya muhimu au kwamba ni vya rahisi unaweza kusomea kutokana na matokeo yako. Kwa hiyo kwamba nimeweza kushauriwa kwa maana kwamba sikufahamu mambo mbalimbali, kwa sikujua mambo mengi, lakini kwamba nimekaa nikaelezwa kana kwamba mimi nikaja nikajua kwamba nahitaji nifanye nini, kwamba nahitaji nisomee hiki hapa, lakini kwamba wao wakinivutia na kuweza kunielezea kwa undani zaidi kile ambacho ninachokifanya kusudi kwanza kutimiza ndoto zangu.
Mtazamaji, wanafunzi ni wengi wale ambao wanafahamu umuhimu wa elimu na kweli wanahitaji kusoma na wanahitaji kusoma katika mazingira yaliyotulia. Wamekuja hapa katika banda la UDOM na wanafanya taratibu mbalimbali za kuweza kujisajili ili wanapotoka hapa wanakuwa tayari wameshadailiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Oh, nimekuja kujisajili katika chuo cha University of Dodoma kwa sababu ni chuo ambacho nimekipenda na ni kizuri. Nimefuatilia toka muda mrefu kwa miaka mingi kutokana na my brother yangu alikuwa kule. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina mazingira mazuri ya kusoma, ya kukaa ndani ya chuo. Kwa hiyo ni chuo ambacho nimekipenda na nimekuja kufanya udahili katika chuo cha University of Dodoma.
Kakako alisoma nini?
Alisoma education and psychology. Yeah.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo anafundisha. Mimi nimesoma HGK, masomo ya art.
Na hapa unatamani UDOM uchukue kozi gani?
Natamani niingie UDOM, nataka nichukue kozi ya Bachelor of Business Administration. Ya, na masuala ya HR, Human Resource Management and the Public Administration. Yeah.
Asante. Hebu waambie sasa wale ambao wako nyumbani hawajaja hapa uwanjani na wengine wanaokuona kwenye TV, umepata wepesi kiasi gani na msaada kiasi gani ulivyokaa kwenye kiti mpaka hivi sasa?
Na washauri ambao watu ambao hawajafika ni wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita wakaribie katika maonesho ambayo yanapatikana Mnazi Mmoja. Hapo kuna maonesho mbalimbali, tunajifunza vitu vingi, wanaelimisha kabla hujataka kufanya udahili wa chuo, wanakuelekeza vitu ambavyo kama huvijui, labda kama unataka kwenda kusoma kitu fulani, wanakuelekeza kutokana na kombi ambayo wewe ulisoma kidato cha sita. Kwa hiyo nawashauri kwamba waje katika maonesho ambayo yanapatikana Mnazi Mmoja, kuna vyuo mbalimbali. Nimejifunza vingi na nimefurahi kwa sababu nimepata elimu na sasa niko tayari kufanya udahili kwenda kusoma UDOM, University of Dodoma.
Watu wengi ambao umewaona wanaingia katika banda hili la UDOM au Chuo Kikuu cha Dodoma wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya udahili. Basi tumeona ni busara tuzungumze na mmoja kati ya watumishi kutoka UDOM ambaye anafanya kazi ya kuwapokea na kuwasaidia katika taratibu zao za kuweza kudahiliwa.
Hatua ya kwanza tunampokea mwanafunzi. Kwanza kabisa tunapenda kujua amesoma nini na anataka kusoma nini. Alafu kuna wengine wanakuja wanahitaji tu ushauri, hajajua hata anachotaka kusoma. Tunamshauri kutokana na jinsi ufaulu wake ulivyo, kozi gani anaweza akasoma, alafu tunamshauri. Akishaelewa ushauri wetu, akiwa tayari kufanya maombi, basi tunamuelekeza namna ya kufanya maombi. Anafanya maombi mpaka anakamilisha.
Sawa, hebu tuelekeze basi kwamba mtu anapotaka kufanya maombi hatua ya kwanza inakuwaje?
Hatua ya kwanza lazima afungue account. Kwa Kiingereza tunasema ku create account. Akishaweza kufungua account yake, anakuwa na jina lake ambalo analitumia, password yani username, Lakini pia anakuwa na password, nywila kwa Kiswahili inaitwa. Ndio, akishakuwa na hivyo vitu viwili, anaendelea na kuingiza zile taarifa zote za muhimu kama mfumo unavyokuwa unaelekeza. Akishamaliza ku create account, hatua inayofuata ni kufanya malipo. Malipo ya kufanya udahili ni shilingi 10,000 tu. Akishafanya malipo, akimaliza huduma pia ya kufanya malipo tunamuelekeza, anahudumiwa hapa hapa. Akishamaliza kufanya malipo, kama anayo fedha kwenye simu anaweza akafanya malipo hapo hapo. Kama hana kwenye simu, ana cash, tunamuelekeza kwa mtoa huduma wetu, analipa, alafu anarudi. Malipo yanakuwa ni kitendo tu cha dakika chache, yanakuwa yameshakamilika. Akishamaliza hivyo, anaendelea, anaingiza taarifa zingine za muhimu kama tarehe ya kuzaliwa nini, anakuwa amemaliza. Akishamaliza, kinachofuata sasa anafanya application sasa rasmi, kwa maana ya kuingiza zile kozi anazoweza kuzisoma kwenye mfumo. Na mfumo wetu uko vizuri, kama ana vigezo unakwambia kabisa kwa kozi hizi alizochagua ana vigezo. Kama ameingiza labda kozi ambayo kiutaalamu vigezo vyake havitoshi, inasema kabisa pale kwamba kwenye kozi hii na hii vigezo havijatimia. Kwa hiyo tunarudia tena mchakato kidogo mpaka vile vigezo vitakavyokuwa vimetimia kwa kozi zote alizoomba, anaendelea, mfumo unamruhusu kuendelea mpaka kumaliza. Na kwa kiwango cha chini anachagua kozi program 3 ambazo anataka kuzisoma. Kiwango cha juu ni 7. Kwa hiyo ikishakamilika anakuwa amemaliza. Ni mchakato mrahisi sana, ndani ya dakika chache tu anakuwa amemaliza kabisa.